Wallahi, ukiona unadhulumiwa ondoka. Mimi nimekwenda Kongo shekhe, nilikwenda Kongo shekhe, nimewapanga mapasta kama 60. Kaja pasta wa kwanza anaitwa Peter, akakaa kwenye muza, nikamuuliza jina lako nani? Akataja Peter. Nikamwambia swali lako, kwa nini Mtume Muhammad alioa wake wengi? Nikamwambia alikuwa na nguvu za kiume, kaa pembeni. Yaani ilikuwa na wapanga mmoja baada ya mmoja, yaani mmoja baada ya mmoja. Akasema sijatosheka, nikamwambia rudi. Akarudi. Kwanza nikaona huyu atanisumbua huyu. Jina lako nani? Akasema Peter. Unajua maana ya jina lako? Akasema si. Yohana 4:21. Yesu anasema akamtizama Petro akamwambia we ni Kefa, maana yake jiwe. Nikaambia kwa hiyo wewe ni nani kwa mujibu wa Yesu? Akasema jiwe. Jiwe linasikia? Akasema alisikii. Kwa hiyo wewe ufanyeje? Akasema sisikii. Nikamwambia utanipotezea muda, kaa pembeni. Basi niliwapanga foleni, niliwapanga foleni. Wallahi wa billahi, kama haya maneno nasema uongo, kiama mtaonyeshwa. Panga foleni, panga foleni wote 60, nikakomba wote wote. Nikapiga sura ya 5 aya ya 3. Shekhe aliisoma hapa, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Wallahi muombeeni sana shekhe. Hotuba yako shekhe leo nimeisoma, nitaifanyia kazi. Na Mwenyezi Mungu akupe umri. Wote semeni amin. Kama una mke mmoja shehe, akupige wawili umalizie wane. Wallahi umenikosha mimi. Hivi inafika Muislamu wewe leo Ijumaa unaondoka, una taarifa kwamba Ijumaa ndio siku itatokea kiyama? Shekhe, naomba nifanye dua, nataka kukusanya sadaka kwa ajili ya Allah. Naomba kwa hili uniruhusu. Hawa wanahitaji kupata rehema za Allah. Na rehema ya Allah mtaipata kwa sababu mmeswali alafu mkasubiri. Na kina mama mliyekuwa juu, nyinyi mna huruma. Atakayetoa sadaka yake nzito nitamfanyia dua, mumewe asiongeze, abaki peke yake. Dua hiyo kina mama, changamkeni huko. Kwa hiyo nataka niombe asitoke mtu. Wewe hujui kwa nini umebaki. Inawezekana siku ya kiyama Allah akakubakisha katika pepo yake. Tuseme insha Allah. Sijasikia, tuseme insha Allah. Nafanya dua na waita vidume wa Allah kwa muda mchache, alafu nimpe shekhe ampe kijana atuombee dua. Semeni insha Allah. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tuombe dua Mwenyezi Mungu atufungulie kile kitachotoka, Mwenyezi Mungu akiongeze maradufu. Semeni amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr warzuqna nadhara ilahi wal karim. Ya Rabbi Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kila atakayesimama ya Rabbi akachangie ya Rabbi unachokijua wewe, mwandike jina lake katika waja wema, mfanyie wepesi katika mambo yake. Kama ni mfanyabiashara muongezee, kama ana maradhi muondolee, kama ana watoto mpe watoto, kama hajaoa Mwenyezi Mungu mjalie apate mke aliyekuwa mwema. Kama kwa upande wa kina mama hajaolewa, Mwenyezi Mungu mpe mume aliyekuwa bora. Ya Rabbi, tunusuru kama ulivyowanusuru waliyekuwa kabla yetu, ulivyomnusuru Adam, Hudun, Swalehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa, na ulivyomnusuru kipenzi chetu Nabii Muhammad.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansuna ala alqawmil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nani anampa Allah 50,000? Inua mkono, njoo haraka tumalize. 50,000 unayo, inuka, fanya leo. Ukitoa hiyo na yangu unanipa hapa hapa. Allah akuhifadhi. Allah akuhifadhi. Sheikh Jab wallahi ametoa 50,000. Allah akuhifadhi wewe na familia yako, akuongoze. Katoa laki na nyingine chini. Kakae, kakae. Wallahi wananifahamu, ananifahamu, ananifahamu. Tuombee dua hawa mawaziri hawa wanapigwa vita, hawa anapigwa vita kila saa. Tutasoma dua kila taimkorofisha waziri, Mwenyezi Mungu ampe kazi ya kufanya. Semeni inshallah. Haki ya Mungu tena. Hawa wallahi kwetu ni watu muhimu. Kuna watu wajanja wajanja wanakaa na watukana tukana tu bila sababu yoyote. Haki ya Mungu tena. Nimepata watu wangapi Sheikh? Sheikh wewe tulia tu, usipate tabu. Wewe tulia, hii hela. Mtu wangapi huyu? Huyu wangapi? Wangapi? Watano. Naomba mtu wa sita, wa saba, wa nane. Wewe una hela benki, nyinyi wote mna hela CRDB. Wallahi wa billahi. Asante kaka yangu. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Allah akuongeze unene. Mwenyezi Mungu akuongeze. Huyu wa nane, naomba wa tisa na wa 10. Wewe ukijiona unadhulumiwa, tulia tu hapo hapo, subiri dua. Alafu kuna aya moja aliambiwa Bwana Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun. Huyu aliambiwa innaka, ndio Qur'ani imeteremka kwake, hadithi imeteremka kwake, Mungu kamsamehe na ahera kaenda. Wewe umetaja kwenye hadithi, huyu kaka yangu wa nane, huyu wa tisa, shehe nimekuona wa 10. Allah akuhifadhi wewe na familia yako wote, semeni amin. Tupe fedha hiyo, tufanye kazi ya Allah. Wewe unafikiri ukanunua watu wakaja wakatawadha, kiyama itakuwaje? Sema wewe. Unaonyesha watu uliowatawadhisha miguu. Allah anasema kwa kuwa nilisema sitomdhulumu mtu, ingia peponi. Duniani tunapita na muda si mrefu. Shekhe hapa kasema huu ni mwaka 1448. Mahesabu ya akhera nikikupa utakimbia. Ukienda katika surati Sijda, Allah anasema akhera siku moja ni miaka 1000. Waraka wa pili wa Petro 2:17 inasema wapenzi, kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Mtume toka aondoka dunia ana miaka 1147. Akhera ana siku ngapi? Akhera ana siku ngapi? Ana siku moja nusu bado. Bado miaka 54 ifike 1500, siku moja na nusu. Mtume yuko kaburini. Bado wewe na wewe, bado mimi na wewe. Hapa tunapita, hakuna mjanja, hakuna atakayegoma kufa. Safari iko pale pale, utaki unaondoka, unataka unaondoka. Kuna mtu mmoja kutana naye juzi akaniambia, "Dada Ustaz Mazinge umezeeka." Nikamwambia naam. Unajua umefanya kazi kubwa sana. Nikamwambia nini? Umeingiza watu wetu kwenye dini. Yaani mimi nakuombea dua uwahi kutangulia ukakuta thawabu zake. Nikamwambia we ishia hapo hapo. Nitangulie wapi? Naomba ikhlasi moja.